Sauti inasikika? Sawa, leo tuko Oyster Bay Shopping Center na kuna tukio la kibiashara linafanyika hapa. Wafanyabiashara wameleta bidhaa zao kuja kuzionyesha hapa na tumekutana na wafanyabiashara wengi sana. Lakini moja ya biashara ambayo imenivutia sana na waga naiogopa sana mtaani ni mambo ya alikasusu bwana. Kwa hiyo kwa sababu tuko na mtaalamu wa alikasusu na vitu kama hivyo, mimi nataka tuelekeze baadhi ya vitu kuhusiana na hiki kitu. Hiki kitu watu wana imani nyingi sana kuhusu alikasusu, au sio? Kwa sababu tuko na dada yetu atatuambia majina yake nani na kwa nini ameamua yeye kufanya biashara alikasusu. Mambo?
Poa, mzima.
Uko poa? Hivi si unazungumza na dada nani?
Safi kabisa. Nazungumza na Mrs. Nyoni. Mrs. Nyoni ni mjasiriamali, anauza spices. Na moja ya spices tunazouza ni kahawa yetu pendwa ambayo imejipatia umaarufu mkubwa sana mjini, Alkasus.
Alikasusu.
Yes.
Hivi kuna maana ya alikasusu?
Yes.
Ni maana yake?
Alkasus tunaweza tukasema it's a spiced coffee, ni kahawa yenye viungo. Alkasus itself origin yake ni Asian countries. Unajua wenzetu kule ya Waarabu, Wahindi, unajua wenzetu kule spices ni sehemu ya maisha yao. Kama spices ni sehemu ya maisha yao, moja ya kiungo ambacho wanakitumia sana ni hii alkasus. Alkasus ni mti ambao wanautumia sana kupambana na changamoto zote zinazohusiana na mfumo wa chakula. Tunapoongelea changamoto za mfumo wa chakula, tunaongelea watu wenye changamoto za gesi tumboni, watu ambao wanasumbuliwa sana na kupata choo kikubwa tunaita constipation, watu wenye changamoto za bawasiri. Kwa hiyo kule huu mti wa alkasus umekuwa ni dawa kubwa sana ambayo inawasaidia. Lakini sasa ndani ya huu mti wanachokifanya inachanganywa na spices. Ukiangalia kwa ukaribu hapa kuna spices nyingi sana ambazo zinachanganywa. Kuna habat soda, kuna karafuu, kuna pilipili manga, kuna mdalasini. Kwa hiyo zote zinachanganywa sehemu moja na ndo tunakuja kupata spiced coffee aka Alkasus. And the best thing about it ni kwamba viungo kama viungo pamoja na kahawa. Kwa hiyo haiko limited kwa mwanaume tu. Yoyote anatumia Alkasus. Kinachotokea ni kwamba kwa sababu tayari kuna viungo na naturally unapokunywa viungo, nitakupa mfano, mtu anayekunywa chai ya rangi ambayo haina viungo na anayekunywa chai ya rangi ambayo, I mean chai iliyochanganywa na viungo, obviously wewe uliokunywa ya viungo kuna namna mwili unasisimka, sawa? Yani kuna uchangamfu fulani unavyopata, na ndiyo namna ambavyo hata ukinywa Alkasus, kahawa inakukata usingizi, lakini viungo tunasema ni natural energy boosters, kwa zinakuchangamsha mwili. Kwa bahati mbaya sana mtaani kinachofanyika, sina utafiti rasmi, lakini kwa ambao wanaliongelea mtaani ni kwamba kwenye ile Alkasus inayotengenezwa mtaani wapo ambao wanaongeza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Alkasus anasema hii ni kwa ajili ya wanaume, lakini kimsingi Alkasus haiko hivyo. It's a typical natural drink.
Kiwa kama labda mtaalamu wa hivi viungo vya kwenye alikasusu, yani mtu wa mitishamba huenda labda, unahisi kwa nini watu wengi wanaishutumu sana alikasusu kama inaongeza nguvu za kiume? Wasizungumzie kwenye kahawa zingine.
Nadhani ni mindset. Alafu unajua hili tatizo la nguvu za kiume, sina statistics za kuweza kuconfirm how big it is, lakini tukipita hata huko mitaani unaona vibao vingi vimeandikwa, watu wana tatizo la nguvu za kiume, kuna mtu anatibu hiki, kuna mtu anatibu hiki, kuna mtu anatibu hiki. Kwa hiyo naona hata hao ambao wanauza hii kwa kupotosha maana, wameona labda ni njia ya wao kujitengenezea kipato, wakiamini kwamba ikitangazwa kwa namna hiyo itakuwa ni rahisi kucapture attention ya watu, especially ya watu wenye hiyo changamoto, lakini kimsingi haiko hivyo ambavyo wanaizungumzia.
Wewe ukiwa unauza alikasusu, umekutana na watu wakiwa wanakuuliza hivyo kwamba mimi nataka niongeze kitu fulani.
Of course hilo swali kwa sababu tayari watu wameshamezeshwa hiyo idea kwamba Alkasus ni kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo unakutana na mteja then you're like, hey, karibu tunywe Alkasus, alafu anakuambia, hey, mimi ni mwanamke, kwa nini unanipa hiki kitu? Kwa hiyo inabidi umuingize darasani. Au unakuta mwingine ni mwanamume anakuja, unamwambia, hey, karibu tunywe Alkasus, anakuambia, hey, wewe dada umenionaje? Yaani kumbe unaniisije kwa mfano mpaka sina nguvu, dada mbona unanikosea adabu? Kwa hiyo unamkalisha chini, unaanza kumuelewesha. Na ndio maana tunachokifanyaga wakati mwingine we do testing. Yaani unamfungulia mtu kabisa, unamuonyesha kwamba okay, This is Alkasus. Unamwonyesha kabisa kwamba Alkasus ndio inafanana hivi.
Ngoja.
Yes.
Unamshawishi vipi aamini kwamba kweli haiongezi nguvu?
Naanza kunywa mimi. Naanza kunywa mimi, alafu namwambia okay, hebu njoo tunywe, alafu njoo tuongee. Kwa hiyo anapokunywa, na ushawishi unakuja pale unapomwambia ukweli ni nini, kwa sababu as I told you, watu wameshamezeshwa kwamba Alkasus ni kwa ajili ya wanaume tu. Kwa anapokuja unapomwelewesha na ukamwonyesha ingredients zilizopo mule ndani, na tunakuaga na chupa ambazo tunakuwa tumeipika, unampa anakunywa, anakuwa comfortable, anachukua anaenda kutumia nyumbani, anakupigia simu, anakupa feedback kwamba okay, kumbe nilikuwa naambiwa kitu ambacho sio kweli. In fact mwingine anakuambia mimi nilikuwa napata changamoto sana za kupata choo kikubwa, tangu nimeanza kutumia Alkasus everything is okay. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ni nzuri sana, of which natamani kila mwenye kujua hii aweze kuitumia, lakini tunajikuta tunatumia nguvu kubwa sana kuielewesha jamii kwa sababu tayari wameshapandikizwa kichwani kwamba hii ni kwa ajili ya kundi fulani la watu. Yeah.
Kwa nini Alkasusi asilimia kubwa haitumia haiwekei sukari?
Ni mapendekezo ya mtu, ni kama kahawa. Sio kila mtu kahawa anakunywa na sukari. Mwingine anatamani kuinywa kama ilivyo, mwingine ataweka asali, mwingine kwa hiyo linapokuja swala la kuweka sukari, kutoweka sukari ni preference yako. Yes.
Wewe ulishawishika kufanya biashara Alkasusi kwa sababu watu wanaipenda sana kutokana na mambo ya nguvu za kiume?
Hapana, mimi nafanya biashara ya viungo. Kwa hiyo since Alkasus na iko kwenye jamii ya viungo, ndio kitu ninafanya. Kwa hiyo sifanyi Alkasus peke yake. Nina tea masala, nina pilau masala, nina spices nyingi nyingi. Kwa hiyo kwa sababu Alkasus na iko kwenye kundi la spiced coffee, kwa hiyo ni sehemu ya biashara yangu.
Waambie Watanzania wanapatikana sehemu gani?
Tunapatikana Ubungo External, karibu na Kanisa Katoliki la Makuburi, na tunafanya deliveries popote pale mtu ukituhitaji tunakufikia.
Sawa, tunashukuru sana dada.
Asante sana. Nako.